Kwanza kwa kupata sare, labda unazungumzaje mchezo wenu wa leo?
Kwanza mchezo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, japo kuna injury baadhi tumezipata, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi.
Ndio.
Ametusaidia hiko tukipata, basi tunamshukuru kwa hiyo.
Ndio, labda unazungumziaje sasa umeweza kuscore goli moja ambalo limesaidia kupata pointi moja katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans?
Ndo mpira. Ndo mpira kwa sababu mimi ni mchezaji na nikiwa uwanjani pia na nafasi ya kufunga pia. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo sio kwamba mimi nacheza kwa sababu nacheza left fullback, sio kwamba siwezi kufunga, no, naweza nikafunga pia. Kwa hiyo ndo mpira.
Uimara wa wapinzani wenu umeuonea wapi? Ama madhaifu yao yalikuwa wapi?
Kwanza unajua kila mtu amejiandaa anavyojua yeye. Ndo mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Tuna hilo tunakiri na wako vizuri, lakini sisi tulikuja tuna kwa nguvu tumekuja kupambana ili kutafuta matokeo. Sema tu kwa sababu kwa bahati yetu leo hivyo, lakini tunasikitisha sana maamuzi kwa sababu faulo iliyozaa goli la Yanga ilikuwa sio faulo kuelekea kwetu sisi, ilikuwa kwetu sisi kwenda kwao, sio kuja kwetu sisi, kwa sababu alicheza faulo ni beki wetu sisi. Lakini tunashangaa maamuzi ya refa. Lakini yote ni olo ni olo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hiyo sare kwa sababu ndo ameshapanga hivyo.
Maanake tafsiri yake isingetokea hivyo leo mlikuwa mnaondoka na alama tatu.
Ya kabisa kabisa tunachukua alama tatu zote. Ndio.
Shukrani sana.
Asante.